Hapa hatari sana.
Yes. Kwa kifupi ni kwamba historia ya Ray, kwa nini mimi namheshimu sana Ray? Namheshimu Ray kwa sababu Rayvanny ndiyo msanii ambaye alinipigania mimi kuingia ndani kwa Diamond. Diamond ni msanii mkubwa, kuingia ndani kwake ilikuwa ni shughuli nzito, huwezi kupata nafasi ya kuingia kwa Diamond, lakini Ray kupitia yeye ikawa ni rahisi kusema ah, huyo niko nayo huyo. Kwa hiyo walinzi wanaachia mlango na mimi nikaingia mle, na nilivyokutana na Diamond Platnumz Lukuga ikawa ni rahisi kwa mimi kuweza kupenetratisha idea zangu, na moja kati ya watu walipigania Baba Levo aajiriwe pia Wasafi, Ray, Wasafi FM, na baada ya hapo kikawaka maisha mengine.
Nakumbuka saa 11, siku moja saa 11 asubuhi alikuwa na hasira Baba Levo, siku na vitu gani vilimchanganya ofisini kwao akaposti.
Nimechafukwa. Yeah.
Nafikiri niliona mimi tu.
Uliona wewe peke yako kama saa 10, saa 11.
Nikakwambia futa na ulishukuru hapo hapo ukafuta pale pale. Lakini nafikiri kiufupi tu, Baba Levo ni familia, ni mtu ambaye namheshimu, ni rafiki yangu sana, tunataniana sana, au sio bana?
Yeah. Yeah. Yeah.
Ni mtu ambaye namheshimu sana. Kwa hiyo kitu kama hichi sio kitu kidogo, kwa sababu kuacha tu kusaidia industry na entertainment kiujumla, lakini pia ni ajira kwa vijana wengine ambao nimesikia kwamba tunaingia unamwita Mima, pengine angekuwa na mambo mengine huko, lakini yuko hapa kaajiliwa na anafanya kazi.
Yeah. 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 Yeah.
Sasa imagine kupitia wewe tu watu wengine wengi ambao wanaajiliwa. Mtu anaweza kuona tu chawa anaongea ongea tu, lakini leo unaona umefungua media.
Yes.
Nafikiri ni kitu kikubwa sana hata kwa watu wa media ambao wako hapa, kwa sababu hawa ni watu ambao pia in one way or another wamekusaidia sana.
Yeah, wamenipush kwa kuna mambo.
Yes, kwa sababu ulianza kufanya interviews nyingi, watu wakaona mwana Baba Levo alikuwa wapi, lakini baada ya interviews nyingi watu wakawa na awareness ya Baba Levo, jokes zako wanaziona kwenye interview wanafurahi.
Yeah.
Kwa hata hawa wamekupush sana na mpaka leo na media yako.
That true. Na mimi nashukuru sana kwa kweli.
So nafikiri ni mfano mzuri kwa media, mnaona kile ambacho mnakifanya siku zote kinakuwa kina matunda, kinasaidia kama hivi media zinaongezeka na vitu vyetu vinakuwa vinaenda mbali zaidi. Sasa hivi kila msanii akitaka kufanya kitu chake, cha kwanza nafikiria media, watu ambao watapush swala lake.
Yeah, that true. Yeah.
Una ubalozi, una nini, una nini. Kwa hiyo nyinyi ni watu muhimu, na sisi tunashukuru kwamba most of the time mnakuwa mna vitu ambavyo vina support, ingawa sometime mnaweza mkaweka vitu ambavyo vya kuongeza numbers na kila kitu, lakini at the end of the day duniani kote iko hivyo.
Yeah. That true.
Yeah, yani hii ni kwa ajili ya industry.
Yeah, that true.
Baba Levo ni mtu ambaye na historia naye ndefu kidogo, anaweza nikaita fupi kidogo.
Yeah.
Mimi nilikuwa niko na Baba Levo, namtoa, nampeleka hotelini, anakaa hotelini, yani hana anapokaa.
Yes. Nilikuwa nakaa hotelini, nilikuwa sina pa kukaa.
Kwa kila siku mimi nampeleka hotelini, tunazunguka tunazunguka, usiku anarudi hotelini.
Hotelini, yes. Na kuna muda mwingine nakuwa sina hela ya kulipa, namwambia yeye, nabii hapo ndugu yangu unipe 60,000 kwa sababu nalipa 60,000 kila siku.
Baada, yes. Yeah.
Kupata 60,000 ni rahisi, lakini kupata milioni 3 ya kupanga ni ngumu.
Ni ngumu. Kitu kingine nakumbuka wakati tunashoot video ya Zipompilile Baba.
Ile papa, mama.
Tumeshoot kwenye train tunaenda Kigoma, Baba Levo hana nguo za video.
Sina nguo za kushutia.
Kwa alipiga shoti moja, tukasema tukabadilisha, akapotea. Hakurudi. Kama ume notice kavaa nguo zile zile hakurudi tena. Lakini at the end of the day ni mziki.
Yeah, that.
Kuna kipindi nilikuwa na changamoto moja, kipindi niko chini ya Wasafi, tulishoot video ya Ngongingo.
Yeah. Yeah. Yeah, Ngongingo, yeah.
Kwa ofisi ikasema Ray, sisi hatuna bajeti ya kutoa video ya kushutia Baba Levo.
Yeah, kushutia Ngongingo, yes.
Ikabidi mimi nitoe hela yangu mfukoni yote kushoot kwa ajili ya Baba Levo.
Yes. Kila kitu.
Tungeweza kuongea vitu vingi, lakini all in all I'm so proud of you.
Yeah. Mimi mwenyewe I'm so happy, me Van Boy.
Na mimi nimefurahi sana.
Mimi niseme ukweli, for life.
Yes, 7 media for life. One love.
Niseme ukweli kabisa kwa Ray, kwa kiuhalisia. Ni kwanza ni mtu ananijua.
Afu kwa nini kwenye nimeona pale unaonyesha picha Baba Levo.
Kwenye zile picha.
Mbona kama umeniruka?
Wewe. Sasa kwenye zile picha ngoja nikwambie.
Eti wewe
Kwenye zile picha historia inaonyesha kwamba nilivyotoka kwa P-Funk,
ukaenda kwa nani?
nikaenda kwa Juma Nature.
Baada ya Juma Nature?
Baada ya Juma Nature nikaenda kwa Shilole.
Baada ya Shilole?
Baada ya Shilole nikaenda kwa Zitto Kabwe.
Baada ya Zitto Kabwe?
Baada ya Zitto Kabwe,
Unaniwekea na nilichombeza.
nikaja kwa
Kwa Zitto Kabwe vipi ulienda kwa Zitto Kabwe? Wewe huko kipindi no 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 no.
nimetoka kwa Zitto Kabwe nimeenda kwa Diamond. Haya.
Rudi nyuma kabla hata Zitto Kabwe, Shilole yupo, Zitto Kabwe yupo.
Sasa hapa unajua kuna watu wengi.
Hem, Zitto Kabwe mtoe.
Kuna watu wengi.
Mheshimiwa mtoe kwanza.
Ngoja, kuna watu wengi nime
Unajua kwa nini unamweka Zitto Kabwe useme kama nikaenda kwa Linux. Baada ya kwa Linux umeniingiza kwenye chombeza.
Sasa lei kwanza Zitto Kabwe wote hao nimewapa nafasi. Zitto Kabwe alinipa nafasi ya kuwa diwani. Wakati huo watu wengi walikuwa waamini.
Elezea picha pale.
Si ndio picha naanza sasa.
Elezea picha.
P-Funk ndiye aliyenipokea mimi kunipa lebo, Bongo Records Label.
Sawa, baada ya hapo
Sasa ukitaka hapo nyuma Wewe unataka tuseme hivyo?
Usirudi nyuma, tuanzie hapa. Sasa ukarudi tunarudi kwenye ubidii.
Maana unataka kusema alinipeleka kwa P-Funk ni nani? Ni Linux. Kwa hiyo unataka tuanze na kwa Linux, haiwezekani. Tunaanzia hapa mbele.
Bango lingejaa.
Baada ya lingejaa sana leo. Baada ya P-Funk aliponikutanisha na Juma Nature, nikakaa na Juma Nature.
Ehe.
Baada ya Juma Nature nilivyotoka Wanaume Halisi, nikaa sina lolote, Shilole akanikamata, ndio nikaa nakula kujigaragaza pale.
Najua hiyo kweli.
Baada ya kula kujigaragaza, Zito akanichukua akanipeleka Kigoma, nikagombea ubunge. Baada ya kugombea ubunge, nilivyorudi sasa ikabidi niingie kwa nani? Kwa Lukuga, kwa kupitia nani? Vivan Boy.
Kwa hiyo mimi ni njia.
Sasa leo wewe uko na yaani nataka picha.
Yaani njia haiweki.
Jamani, kesho na edit nimweke tu leo. Kwa sababu ndiye alinipeleka.
Mimi naona hivyo. Sababu ona story inavyoenda vizuri. Nilitoka kwa nani? Nikakutana na Rayvanny. Hizi story eti Rayvanny kwenye interview. Hapo
Fulani akanipeleka kwa fulani.
eti akaniambia kuna picha nimeweka hapa lakini wewe sijakuweka.
Yaani hey.
Ila wewe utaingia hapa. Hapo kwenye picha ya Diamond eti wewe uko humu automatic.
Huko huko kwa Diamond.
Edit ndugu yangu kesho.
Hamna shida, kesho
Okay.
Rayvanny, kwa mara ya kwanza Baba Levo anakuambia anakuja na media yake.
na edit.
Nini ulikiwaza kichwani kwako?
Aliwaza kitu ambacho nafikiri ni engo ambayo anaiweza. Umeona hata harakati zake za zile kufollow page na kila kitu.
Yeah.
Kwa ni kitu ambacho anakiweza. Mimi watu wengi, rafiki zangu wengi waga na criticize au naambia hiyo sawa. Anapotaka kufanya kitu ambacho hakiwezi. Yaani Baba Levo angenipigia angeniambia leo nafikiria nifungue hospitali. Na wewe eti awe front. Utaweza kitu gani?
Yeah, that's true.
Lakini kasema media ni kitu ambacho anakipenda, anakifanya na yuko nacho. Kwa nilimsupport na nikaona ni kitu kikubwa, ila sikumwamini.
Yeah.
Baba Levo mimi namuaminiki mpaka kitu nikione. Leo tuna uzinduzi, nikasema ngoja nione.
Ngoja nikaone. Kusadiki kwa Toma. Bwana.
Yeah, lakini I'm so happy, yeah, I'm so proud of him.
Yeah.
Tumeona wasanii wengi pia wanageukia kwenye biashara ya media. Baba Levo ni msanii pia na wengine wote. Wewe pia una lebo yako, pengine siku moja tutakuja kuona Next Level Media.
I don't know, maybe. Yeah.
Yeah, Lei anapaswa kufungua ma TV, kufungua ma
Maybe. Nafikiri.
Sasa inategemeana na wewe passion yako, unapenda
channel.
Yeah, inategemea.
vitu vya media.
Mimi napenda vitu vingi. Kwa hiyo nafikiri nitaanza na vitu ambavyo navipenda. Yes, nafikiri then tutakuja na vitu vingine.
And then baadaye itafuata. Yeah.
7 hiyo nyama sana.
Yes. That is hapo.
Hongera sana Bilevo Bar.
Na huku ni setup ya nanili. Naomba waandishi habari nje. Nje. Ndio hivi.
Setup ya kipindi.
Sehemu hapa. Kuna viti hapa tunakaa na tunaongea tumekaa.
Kuna segment na
Yeah, segment tunafanya vipindi na nini. Hapo kwa ajili ya photoshoot, nikitaka kufanya photoshoot nashusha, kama nataka kuweka nyeupe nabadilisha naweka nyeupe zote.
unabadilisha. Photoshoot zako sasa hivi.
Nafanyia hapa hapa sasa.
Ni nguo
Sasa hivi hamna mambo eti katikana na karudi.
Jamani hatari.
Kila kitu tunamaliza mwenyewe. Mimi
Watu wakusikia huko.